Yule kipa wa Simba alichokuwa anakifanya Adela, alikuwa anapiga hatua moja mbele.
Sio moja.
Sio kama unanielewa. Na anachagua upande, nitakuelewesha.
Anawahi.
Penalty kama hizi alizodaka kipa wa Simba, kuna kipa alidaka kwenye kombe, nadhani kombe la dunia kama sikosei. Kama sio kombe la dunia, kombe la Afrika. Alikuwa kabla mpira hujatokea, lakini yeye alikuwa hatoki nje ya mstari. Alikuwa ndani ya mstari, lakini alikuwa anachagua upande kabisa. Kwamba wakati unataka kupiga, yeye anaruka kabisa upande huu, tambo moja kama ni pembeni, alafu anaruka huo upande. Yaani anakuwa ameshalipunguza goli. Sio kama umeelewa.
Yes, na kuelewa.
Yes.
Sasa mimi issue yangu iko moja. Baada ya kuzungumza makosa ambayo naamini ni ya mwamuzi kwenye zile penalty, lakini pia ni upigaji mbovu wa wachezaji wa Yanga. Yaani okay, yes, kipa alitoka. Adela, mpigaji mzuri wa penalty. Unaona Stephane Aziz Ki? Hivi unajua kama kipa alitoka pia? Mpira kwenye kamba.
Na akapiga.
Yaani mpaka penalty ya Stephane Aziz Ki, kipa alitoka.
Yes.
Lakini kwa sababu mchezaji anajua kupiga penalty, aliconvert. Kwa hiyo kuna issue ya kanuni ambayo inaweza ikawa ili distract kwa wapigaji, lakini ukiwa na wapigaji wakubwa wanaojua kupiga penalty, unaenda kulia mpira unakwenda kushoto.
Alikomba. Yeah. We tokea.
Kwa hiyo kuna upigaji pia mbovu wa wachezaji wa Yanga ambao huwezi kuukwepa. Na Yanga sio issue ya leo. Unajua msimu uliopita ndio hakukuwa na matukio mengi sana. Ukirudisha karibu season mbili za nyuma, Yanga walikuwa wanaongoza kwa kukosa penalty. Yaani ikitokeza penalty hujui nani anapiga. Aliyekuja siku za hivi karibuni akaleta unafuu kidogo alikuwa ni Juma Shabani.
Juma Shabani.
Ndio akatani kuwa penalty taker. Lakini tatizo la upigaji wa penalty Yanga halijaanza pale Mkwakwani. Kwa hiyo kama kuna kazi nyingine ya kufanya iko kwenye kutengeneza watu wenye uwezo mkubwa wa kupiga penalty.
Lakini ukiangalia pia Adela, kingine ambacho mimi kimenishangaza kiuhalisia. Tunasema kipa alikuwa anatokea mbele, kisha anaenda kudaka. Wachezaji wa Yanga karibia wote wapiga penalty upande mmoja. Jamani. Hivi unajua
Aliye
Kulia kwa goalkeeper yani.
wote wamepiga kulia kwa goalkeeper wote huko huko tu. Yaani kama vile wamelogwa kwamba bana nendeni.
peleka huko
Kaona kipa kama alichagua upande. Kama ona mimi penalty zote. Unajua kwa sababu makipa huwa wana professional yao pia huwa wana riski.
nakaa huko.
Kwamba mimi penalty naruka kulia, akipiga kushoto nimehama.
Yes.
So kama alisema mimi penalty zangu zote nitakufa na kulia,
Wakampelekea.
wakampelekea zote huko huko.
Na hata mpigaji wa penalty kama una notice, huwa kuna vitu viwili vikubwa. Cha kwanza nataka kuangalia ile nani ya kujazia upepo ya kwenye mpira.
Yeah.
Cha kwanza akiushika mpira anauzungusha, anatafuta ile aiweke sawa sehemu ya kupigia, kwa sababu mpira utaenda kule ambako yeye anaenda. Kwa cha kwanza anachagua hicho. Lakini cha pili, wakati anaenda kupiga alisha decide kwamba mimi nitapiga juu chini. Nitapiga chini kulia au juu kushoto au katikati. Yaani wakati anarudi nyuma sio pale ndio anasema mimi napiga katikati kwamba kipa kimdeshi. No. Mara nyingi sana akifanya maamuzi wakati ana attempt kwenda kupiga anakosa.
Anakosa, yes.
Kwa hiyo tangu huku amekaa anatengeneza socks, anajua mimi napiga juu kulia. Ndio anakopiga.
Okay.
Kwa hiyo alisha decide wakati anarudi nyuma alishafanya maamuzi ya mahali ambako anaenda kupiga mpira.
Katika watu ambao nimeona jana wana bahati mbaya sana, yani sijui nisemeje, ni Phiri.
Moses.
Moses Phiri.
Moses Phiri.
Unajua kwa sababu gani? Kwanza ameletwa kama mpigaji wa, kwa sababu ameingizwa bado dakika moja mpira uishe. Kwa ni kama ameletwa kwa ajili ya kuja kupiga penalti.
Kwa ajili ya penalty.
Ndio.
Umeona penalti aliyopiga mpaka sasa hivi mpira hujarudi.
Umeenda.
Yaani yule
Huko mpira huko Muheza.
Utakuwa Mtwara.
Wameuokotea Muheza huko.
yaani Phiri yeye alichokifanya yeye pale. Alafu ni kama hata yeye ilimuumiza sana. Bora hata Simba hivyo walivyochukua ile ngao. Yaani alipokosa ile penalty nilimwangalia sura yake ilimuumiza mno.
Na unamuelewa kwa sababu kwanza hana uhakika wa kuwa sehemu ya kikosi kinachoanza.
Yes.
Na mashabiki wameanza kupiga kelele kwa sababu wanaamini kwenye uwezo wake. Lakini mechi iliyopita dhidi ya Singida Fountain Gate aliingia pia akitokea sub. Akawa kwenye orodha ya wapigaji wa penalty na akaconvert. Saido Ntibazonkiza naye pia Alipiga penalty kwenye mechi ya Singida Fountain Gate na akafunga. Mfungaji mzuri sana. Yule ndio mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wachezaji wote tulionao Tanzania, kacheza Ufaransa yule. Lakini uliona penalty pia ilikataa. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu sometimes tunatakiwa tuuheshimu. Unaweza the best penalty taker kwenye kikosi. Unakumbuka Harry Kane kwenye kombe la dunia?
Yeah.
Alipata penalty ya kwanza akaenda akaconvert imo. Ya pili ikaota mbawa. Kylian Mbappe alipata penalty zote kwenye kamba.
Kule kamba zote mbili.
So Messi walete yani kwenye
Na Messi hivyo hivyo. Walete zote mbili walikuwa wanapeleka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja Adela.
Yaani kama
Game ya jana haikupaswa kufika kwenye penalty.
penalty. Yes.
Kiuhalisia niliangalia ball position, Simba ana 41, Yanga ana 59, na ukiangalia namna ambavyo mkuku tangu Yanga wanaanza. Yaani Yanga hata mpira ulikuwa ukitoka wanarusha haraka haraka kana kwamba hawataki tufike huko. Ushaona hivyo? Kuna muda Simba walikuwa wanatamani kama inawezekana huu mpira uende tu kwenye nini? Kwenye matuta.
Matuta walikuwa na imani.
Tukakaa sasa, mimi nikakaa nikahesabu. Hakuna sehemu hata moja Simba amefikisha pasi 5 kwenye ile game. Nenda kaangalie game upya, kaa na screen yako, play, angalia. Pasi 5, akipiga pasi ya kwanza ya pili wamenyang'anywa. Akipiga ya kwanza ya pili ya tatu wamenyang'anywa. Hawakufika pasi 5. Umeelewa vizuri? Pia kipindi cha pili ni kama ndo walibadilika kidogo. Wakaanza na wenyewe kama wanashambulia.
Wakaamka.
Na mimi nikasema Yanga kwa Simba ikifikaga dakika zile za 80 na kitu huwa kuna kitu kinatokeaga.
Wana panic.
Sijui nakwambia ilitokea hivyo hata Kigoma, tulivyoenda Kigoma, umeona bana kwenye kombe la, ilikuwa ni kombe la yes.
Azam Sports Federation Cup.
Tukapigiwa kule. Kwa for me nilikuwa naamini kama hii game itakia ishe ndani ya dakika za 90, lakini yani sijaelewa tatizo ni nini pale pale mbele pale kwenye umaliziaji.
Yeah. Kwa kiwango ambacho Yanga walikuwa wanakionyesha.
Yani unaona kabisa gap la Mayele lipo.
Unajua bahati mbaya sana mashabiki wa mpira na hasa mashabiki wa Young Africans. Yaani kuna muda wanaona kama Mayele alikuwa malaika. Kuna attempt hiyo alikuwa anazungumza Baba Levo ya kwanza ya Clement Mzize. Aliwekewa mpira kwenye njia yeye na Al Salim na akakosa. Mimi simlaumu hata kidogo Clement Mzize. Kwanza kwa vitu viwili. Ule mpira ulipigwa juu. Kulikuwa kuna first touch ya Clement Mzize ya level za juu mno. Namna ambavyo aliucontrol sio kitu rahisi. Ule mpira uliwekwa juu. Yaani kama uliwekwa kwenye friji kwenye ule mguu. Kulikuwa kuna first touch nzuri sana. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kumpongeza Ali Salim. Calculation za kwake kwenye kutokea ule mpira zilikuwa perfect. Alivotoka anaenda kukutana na Clement Mzize, Ali Salim ni kama amejitanua. Na ule mpira aliucheza. Sio kwamba Clement Mzize, sio kwamba amepiga nje.
Alicheza
Ile ilikuwa walete. Ali Salim alifanya hesabu nzuri sana za kutokea ule mpira. Lakini control na first touch ya Clement Mzize was perfect. Na pale alikuwa na convert.
Adela.
Kwenye mazingira kama yale, mimi siwezi kumlaumu kwamba angekuwa Mayele jamani, Mayele amekuwepo. Nafasi tatu anakosa, ya nne anafunga. Isipokuwa unajua wapenzi wa mpira, yani wewe kosa zote, as long as unafunga goli ambalo linaleta furaha, hakuna mtu ana count.
Adela, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wote tunakubaliana kwamba namna ambavyo Mzize alipokea ile pasi, namna mtu anakataa. Lakini kwa mabingwa pale, nakwambia Adela, pale hakuna first touch wala nini, kulikuwa kuna second touch. Ile ilikuwa anaunga. Na kuunga kwake sio bunduki, ni kwa sababu ile kipa kaja kalala katanua miguu hivi. Mnaona kaisha kunja miguu. Kana kwamba ukiunyanyua tu kidogo hafiki. Sio kama unanielewa. Sasa ile ni utulivu. Na ndio maana nasema ni utulivu, na mimi ni shabiki wa Mzize. Tumekuwa tukibishana hapa kuhusu Mzize mara kwa mara. Lakini sasa tunahitaji sasa atulie, kwa sababu sisi kama mashabiki wa Yanga tunamwangalia yeye kama ndio MVP wetu. Umeelewa vizuri? Atutupie magoli. Kwa hiyo sasa mistake zikiwa nyingi sana utaanza kuona wanaanza kumshambulia tena. Kwa sababu kila kipata muda ili hichi kitoto bana, hichi kitoto, unasikia mashabiki? Hichi kitoto bana, hichi kitoto. Sasa natakiwa hii maneno hichi kitoto yaondoke. Yeye atupie. Umeelewa? Nitakuonesha ile clip wakati anaenda kumpasia Morocco ile. Yaani Ni kama vile kuna kitu kama kinamsumbua, yani hatulii. Tulia, sukuma vitu kwanza, una nguvu na uko vizuri, na mashuti yako kawaida ya Mzize huwa yanakaa kimo cha mbuzi. Haoni yule, asingeona yule kipa.
Lakini aliwatupia pia Azam FC, unakumbuka?
Na si ndio nakwambia?
Sasa hauwezi kutupia kila siku.
Unatakiwa utupie.
Wewe umewakodi watu.
Unatakiwa utupie. Adela, alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Simba ukijidanganya kama umepata kipa, tutaona.
Oscar.
Ndio ujidanganye kwamba eti huyu eti amebaka sio amebaka na nini?
Sikiliza, mechi ya jana sijui mwisho ilikuwaje kwa sababu tumetazama mechi airport.
Tutaona.
Na ule usiku baada ya mechi tulikuwa tuna fly kurudi.
Ulikuwa unafunga funga samaki nawe.
Sawa. Na samaki nimeleta.
Yaani huyu muda wote na Chege aliniambia hivi. Hivi wewe Oscar, sisi tunaangalia mpira hapa, yeye anafunga samaki kule. Kesho ajifanye yeye anahadisia mpira, anahadisia mpira gani?
Wakati afunga samaki.
Yuko anafunga samaki.
Lakini Chege ndio aliyekimbia sehemu kwenye lounge tunaoangalia mechi, kaenda ndani kule kujificha yani. Kila Yanga wakishambuliwa anapotea. Lakini yeye mimi kuchukua ndoo mbili za samaki ndio aliona kama ajenda ya msingi. Chege tulia, Yanga kapasuka, hiyo shughuli imekwisha. Ngao ile pale Jangwani imepita.
Ali amekaa benchi kwa muda mrefu na tunaambiwa kuna Morocco anakuja. Kuna haja ya Simba kuendelea kumwamini hapa, maana huyo amesema hawana kipa.
Inafikirisha kwa sababu kiukweli Al Salim kibongobongo utamweka kwenye kundi moja na Clement Mzize kwa tafsiri kwamba bado ni vijana ambao wanakuwa. Sisi tuna umri wa passport na umri halisi, so tunaishi zaidi kwenye passport. Bado hawa ni vijana ambao wanakuwa. So kwangu mimi anahitajika kupatikana goalkeeper wa level ya Aishi Salum Manula au goalkeeper wa juu yake. Bado Simba wakiendelea kurely kwa Ali Salim, sioni kama anaweza kwenda all the way akawapa ubingwa wa ligi kuu, akaenda kuwapa ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ubingwa ambao ndio target ya Simba, ndio ndoto za Mohamed Dewji Mo. Tulimuona juzi anazungumza mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba lengo la Simba ni kuja kutoa ubingwa wa Afrika. So ubingwa wa Afrika as we speak ni vigumu sana kuutoa ukiwa na Ali Salim unless utokee muujiza wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kama wanaweza kupata goalkeeper wa daraja la juu ama kwa Aishi Manula au juu yake, ni bora wamlete na wamfanye Ali Salim awe goalkeeper namba 2, na hasa time hii ambayo Aishi bado yuko nje, ili kuwe kuna baadhi ya mechi ambazo anazipata zimpe mwendelezo wa kukua. With time anaweza aka improve, who knows, ni mchezaji mzuri.
Kama alivyo improve sasa hivi.
Yes, kwa sababu ni magolikipa nao ni kama strikers. Strikers kadiri anavyofunga ndivyo ambavyo anajiamini zaidi. Goalkeeper kama huyu alienda akafungwa zile penalty na wa Morocco kule, kila mtu akaona huyu goalkeeper bana, tumefunga kwa sababu goalkeeper hakuwa bora hivyo. Lakini amekwenda kwenye penalty dhidi ya Azam FC, kacheza mkwaju wa penalty, kaivusha timu kaipeleka finali. Amekwenda finali bila kujali chochote kwamba alitoka mapema hakutoka. Amesave penalty tatu. Yaani hii huwezi kuitoa. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa man of the match kwenye mechi ya jana.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.